Bwana, baada ya kuikamilisha vyema episodi ya 287, basi niwakaribishe tena katika episodi ya 288. Hii hapa burudani safi kabisa wanaita Faltu. Tunazidi kupata burudani safi kabisa, twende sambamba. Mashine hii hapa sasa, mzee baba, mambo ni bulbul. Ni tukio tunaliona hili hapa mzee baba.
फालतू।
Ukisikia shughuli basi shughuli kweli kweli. Ala, vipi hapa tena? I say. Bwana, kumbuka tuliishia hapa.
भाग ले यहाँ से, इस बार भी लेट हो गई ना तो राजन भाई साहब।
Binti anasema kwamba sasa nahitaji kuweza kuondoka hapa haraka, niwahi kiwanjani chap.
सुन, महीने का राशन भरना है, मैं लिस्ट बना रही हूँ।
Sasa anapita mara anasikia anaambiwa Roki njoo mara moja.
वो मैडम जी।
Madam G
बाद में आकर बताता हूँ, अभी मुझे बहुत जरूरी काम से बाहर जाना है।
anasema nilisahau kukwambia hapa na kidogo natoka, kuna sehemu nakwenda mara moja. Wapi?
ये आजकल तेरा बाहर जाना कुछ ज्यादा नहीं हो रहा है?
Hivi ngoja nikuulize swali. Huko unakoelekea kuna umuhimu sana wa kuelekea au kuna jambo lingine?
छी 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 छी।
Unaenda unaona yule msichana akaambia chi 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 msichana. Aba wewe nini?
मैडम जी मेरे बारे में इतनी गंदी
Unaongea kitu gani kwa Madam G? Hivi unanifikiri mimi kwa mabaya kiasi hicho kweli?
छोड़कर जा रहा हूँ।
Eh?
हे बजरंग बली, मुझे यहाँ का काम छोड़
Na ndio maana niliamua niache hii kazi kabisa. Wewe hapana hapana hapana.
नहीं था।
Sijamaanisha hivyo, hujamaanisha unamaanisha nini? Kuniambia natoka na kwenda kumtafuta msichana maana yake nini? Sio ni wazee uja wewe.
अरे वो तो मेरे बेटे जैसा है।
Lakini si kama binti yangu, kama kijana wangu tu.
आ रहा
Shida iko wapi? Nakuuliza tu huko unakotoka, wapi unakoelekea?
है तो
Hivyo tu, kwani ukinijibu kuna shida?
है ना, इसलिए।
अच्छा, तो मेरी चिंता हो रही थी।
Aha. Kwa hiyo unajali kuhusu mimi?
बात ही क्या है,
Sasa kwa nini mpaka ujali kiasi hicho?
मैं हर शनिवार
Mimi niko vizuri, natoka kuna sehemu naenda lakini nitawahi kurudi. Mbona unakuwa hivyo?
आ नहीं पाया।
कोई बात नहीं।
Basi okay, sio mbaya.
जी जाता हूँ, see you later.
Okay, tutaona baadaye.
Mom अच्छा हुआ आज आप टाइम पर आ गई।
Mama, nashukuru Mungu tu umekuja katika muda mwafaka.
Ayan के सामने तो मैं
Sasa nadhani mimi ningemjibu nini Ayani kuhusu faili?
क्या करेंगे?
Lakini kwa nini Ayani anataka faili?
तो
Eh?
File तो उसे तब मिलेगी जब
Hilo ndo swali ambalo natakiwa tujiulize. Na kwa sababu gani Ayani anataka faili?
Safely रखा है।
Eh?
Tension तो मुझे एक और बात की है
Nimekuwa na wasiwasi mkubwa sana kuhusu Ayani mpaka sasa.
जो वायरल हो रहा है,
Maana simuelewi, sio siri yani. Lakini Tanu,
strong feeling Ayan का उस पेज से जरूर कोई लेना देना है। तुझसे अयान ने कोई बात की इस बारे में?
umejaribu kuzungumza na Ayani chochote kuhusu labda ile akaunti ya Faltu?
जब बात Ayan को उस पेज के बारे में कुछ नहीं पता, ऐसे कैसे हो सकता है?
Anasema hapana. Sasa kama Ayani hajaweza kufanya jambo kama hilo, sasa rais atakuwa ni nani?
होता तो वो ऐसे शांत नहीं बैठता।
Hata mimi nashindwa kuelewa, lakini kwa nini Ayani hataki kukaa tulie?
कि अयान ने वो पेज बहुत पहले देख लिया हो।
Ulimuona Ayani akiwa amebadilika kwa chochote kitu labda?
Tanisha, मैं कुछ देर के लिए बाहर जा रहा हूँ,
Tanusha, mimi natoka kidogo na kazi naenda kufanya nje. Unaenda wapi Ayani?
Ayan आज तो ऑफिस में कोई मीटिंग भी नहीं है।
Lakini Ayani leo tuna kikao ofisini, wewe unaenda wapi?
दोस्त से मिलने जा रहा हूँ थोड़ी देर में।
Naenda kuonana na rafiki yangu. Tutaonana baadaye.
I'll see you.
Tutaonana basi.
तनु, मुझे लगता है कि फालतू ने अयान को उस ट्रांजैक्शन के बारे में सब बता दिया है।
Tanu, bila shaka mi nadhani kulikuwa kuna hili jambo la hii akaunti bila shaka na hisi Faltu atakuwa ameshamweleza Ayani na Ayani anataka kufuatilia jambo.
कि
नहीं नहीं,
Mama, mimi nashindwa kuelewa mama.
God please please help. आज
He, Mwenyezi Mungu nisaidie tafadhali, eti Mungu nisaidie. Hichi ni kitu gani Mungu wangu nisaidie eti. Ghafla karudi.
Rocky,
Wewe Rocky.
ये कहाँ चला गया?
Huyu akaenda wapi tena?
चाची
हाँ
Mama mdogo. Huyu kijana yuko wapi?
कहीं देखा?
हाँ, अभी अभी अपने किसी काम से बाहर।
Ndio. Kasema kuna kazi anakwenda kufanya.
तू उसके कमरे में क्या कर रहा है?
Wewe chumbani kwako unafanya nini?
तो उसे मैंने अपने कपड़े दिए थे ना, तो मेरी एक चेन मिसिंग है।
हाँ
Unakumbuka nilimletea zile nguo zangu za zamani? Kuna cheni basi nilibeba na hizo nguo.
करना, कपड़ों का बैग यही होगा, उस पर चेक कर ले।
Kwa hiyo anasema kama nguo za begi lake la nguo ziliko hapa, sio ukague. Anasema ni sawa. Kawaza.
चाची, मुझे ना उसकी एब्सेंस में उसके पर्सनल सामान को हाथ लगा।
Lakini mama mdogo anasema lakini haitakuwa poa bwana. Kugusa vitu vya mtu afu mwenyewe hayupo, inakuwa sio tabia njema hiyo.
कोई बात नहीं।
Basi hamna shida. Tutazungumza naye tu, tutaangalia tu akija. Sema sawa. Lakini wakati nataka kusepa, Kuna kamba kaiona hii. Alivyoitazama hii kamba, hii ni kamba ambayo Faltuaga anafungiaga nywele zake. Sasa hii kamba hapo inafanya nini? Anaikumbuka vizuri hii kamba anafungiaga nywele zake hii.
ये तो फालतू का है,
Anasema nini kamba ya Faltu?
लेकिन Rocky के रूम में कैसे?
Lakini chumbani kwa Rocky imekuwaje?
आज के खास मौके पर हमारे मुख्य अतिथि यहाँ पधार चुके हैं। कृपया जोरदार तालियों से इनका।
Sasa huku leo yalikuwa ni mashindano na wanatangaziwa, wanaambiwa kwamba leo yuko kiongozi wa kijiji, yani wanamuita Mukia, kiongozi, yani kwa Kiswahili tunasema chief. Kiongozi yuko hapa.
खबर पक्की है ना? फालतू सच में यहीं पर खेल रही है ना?
Mna uhakika Faltu yuko hapa katika mashindano haya? Ambaye ndio yuko hapa. Atakuja hapa.
क्या तुम दोनों ने?
Okay, basi hamna shaka. Shika hii.
Thank you sir.
Asante mkuu.
अगर फालतू यहाँ है
Kama Faltu yuko hapa,
तो आयान भी यहीं कहीं हो।
Ayani lazima atakuja hapa tu.
का फालतू की केयर ना करने का नाटक मैं खत्म करके रहूंगा।
Sasa leo ndio ule mchezo wa kumfuatilia Faltu kimya kimya ndio utaishia hapa.
साथ गुजारने का सपना देख रही है।
Yaani Ayani anataka kuzizima ndoto zangu mimi za kuwa na binti ambayo za kuwa na Tanu. Hilo ni swala ambalo haliwezekani.
और हमारे दर्शक जो इस मैच का मजा लेने के लिए यहाँ आए हुए हैं, उनके लिए एक खास बात और है। उन्हें इस वक्त इसी मैदान में फालतू सिंह की धमाकेदार बल्लेबाजी देखने का मौका मिलेगा।
Sasa msemaji anasema kwamba siku ya leo nadhani ni siku ambayo tunakwenda kushuhudia tena
अभी तक
जाऊं
miujiza kutoka kwa binti ambaye anamuita Faltu Singh baada ya kufanya vyema sana.
बाजी बिल्कुल। अगर आज मैच जीतते हैं तो तुझे अकेली को 10,000 रुपए मिलेंगे।
Sasa binti aliambiwa kwamba angalia, kama ukifanikiwa kuweza kushinda katika mchezo huu peke yako unakwenda kuchukua rupia 10,000 cash peke yako mwenyewe. Das hazar rupia, 10,000 rupia. Faltu ndo anaiongoza timu yake. Yuko vizuri, sio kipolepole mzee baba. Kumbuka ni kutoka The Red Lion, sauti za wafalme top in Africa. Tunazidi kurindima mzee baba.
पिछली बार इसका गेम देखने के बाद मैं इसके next game का वेट कर रहा था। ये बहुत अच्छा खेलती है।
हाँ यार।
Sasa wakati Faltu anapita anasikia story wakiwa wanapiga wale jamaa zangu, wanasema kwamba uliangalia clip katika mitandao, binti huyu amesifika sana kwa jinsi alivyoweza kucheza ile cricket yake. Amepewa sifa kubwa sana huyu binti. Na maana binti ni hatari mno huyu. Binti kajiweka sawa mzee baba.
फालतू।
Wanakuambia boli itembee, leta kitu. Leta kitu hapo. Kama ilivyokuwa kawaida yake mzee baba.
और इस शानदार चौके के साथ स्टेशन से निकल चुकी है हमारी इतरपुर एक्सप्रेस।
एक बात तो माननी पड़ेगी,
Sasa Jomba anasema hamna shaka.
बहुत तगड़ा
Leo ndo tutajua mwisho wake ni wapi. Sina pressure katika ile. Huyo yani yuko wapi mpaka dakika hii?
है। कहाँ वो?
Yuko wapi huyu sasa? Ndio kwanza gari inapaki saa hizi. Kuna gari inapaki hapa nje, sijui ni nani huyu. Ni yule yule mtaalam wanamuita Iron Metal.
Subiri kuishuhudia shughuli mzee baba. Binti kama kawaida yake mzee, rusha upendapo wewe, lakini binti yuko vizuri kinyama. Ala.
और ये फालतू सिंह ने मारा एक और छक्का जो कि गिरफ्त पार्टी के हाथ में।
Imepigwa ball ikatua kwa mtu mzima kule mzee baba. Hii ni 288. Twende katika episode 289 tujue nini kitakachofuata.
ਉਹ ਕੀ ਕਮਾਲ ਦਾ ਸ਼ਾਟ ਮਾਰਿਆ ਹੈ।
हमारी संस्कृति में गुरु का दर्जा सर्वोपरि होता है माँ, पर थे हमारे गुरु।